Mahusiano ya mapenzi katika filamu ni jambo linalowafanya mashabiki kuwapenda sana wahusika, na wakati mwingine wanaigiza katika uhalisia kiasi kwamba tunahisi wana mahusiano kweli. Unaweza usinielewe, lakini wacha tuchukulie mfano wa filamu ya Titanic, waigizaji Kate Winslet pamoja na Leonardo DiCaprio ambao mule ndani wameigiza kama Jack na Rose. Mapenzi ya waigizaji hawa yalifanya watu wazame na kuhisi kuwa ni wapenzi halisi au waliwahi kuwa wapenzi hapo kabla, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa hata na ukaribu kabla ya kuigiza filamu hiyo. Na licha ya picha zao kuonekana kama alama ya mapenzi ulimwenguni, nyota hawa hawajawahi kuwa na mahusiano licha ya kuwa karibu kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Sasa ukiachana na Jack na Rose, waigizaji wengine wao waliamua kufanya kweli nje ya filamu, na leo nimekuletea orodha yao. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Brad Pitt na Angelina Jolie. Ukitaja orodha ya wanandoa maarufu wa wakati wote wa Hollywood, huwezi kuwataja watu hawa. Uhusiano wa Brad Pitt na Angelina Jolie ulianza walipokutana katika filamu inayoitwa Mr. and Mrs. Smith iliyotoka mwaka 2005. Wakati huo Brad Pitt alikuwa kwenye ndoa na mwigizaji mwingine aitwaye Jennifer Aniston. Uvumi wa uhusiano wake na Angelina Jolie uliibuka haraka baada ya wawili hao kuigiza kama watu wanaopendana sana katika filamu hiyo. Watu wakaanza kuhisi kuna jambo, kumbe ni kweli penzi lilikuwa limehamia katika maisha halisi, yaani nje ya filamu. Haikupita muda, Brad Pitt na mkewe Jennifer wakatalakiana. Angelina Jolie na Brad Pitt, penzi lao lilikuwa moto sana kiasi cha watu kuwaita Brangelina, yaani muunganiko wa majina yao mawili. Vyombo vya habari pia vilifuatilia mahusiano hayo kila wakati na hatimaye wakafunga ndoa na kufanikiwa kupata watoto 6, ambapo watoto watatu kati yao waliwaasili, yani kuadopt. Nyota hawa walioana mwaka 2014, lakini mwaka 2016 Angelina Jolie aliwasilisha ombi la talaka mahakamani akidai wanafikia hapo kutokana na kuwa na tofauti zisizoweza kusuluhishika. Namba 2, Kristen Stewart na Robert Pattinson. Kwa wale waliofanikiwa kuitazama tamthilia ya Twilight, basi sura hizi si ngeni, kwani tamthilia hii ilikuwa maarufu sana, na humo tunakutana na Kristen pamoja na Robert ambao waliigiza kama Bella Swan pamoja na Edward Cullen. Mapenzi yao kwenye tamthilia yalisababisha watu waanze kuongea kuwa nyota hao huenda wana mahusiano katika maisha halisi. Jambo hili lilikuja kuthibitika mwaka 2009 ambapo waigizaji hao walifikia hatua ya kuchumbiana kabisa. Kutokana na umaarufu wa tamthilia hiyo, mahusiano yao yakawa maarufu sana, huku pia wakipewa jina la Robsten kama sehemu ya muunganiko wa majina yao mawili. Hata hivyo, mapenzi yao yaliingia shubiri mnamo mwaka 2012 ambapo Kristen alipigwa picha akimbusu mwongozaji wa tamthilia hiyo, yaani director Rupert Sanders. Hii ikasababisha jambo hilo kuzungumziwa sana kwenye vyombo vya habari na kusababisha mahusiano ya wawili hao kuvunjika. Licha ya majaribio yao kurudisha penzi, hawakuweza kufanikiwa. Waliweza kurudiana kidogo, lakini mwaka 2013 wakaachana mazima. Kwa sasa Kristen anatoka kimapenzi na mwanamke mwenzie aitwaye Dylan Meyer, huku Robert akiwa kwenye uchumba na mwanamuziki aitwaye Suki Waterhouse. Namba 3, Ryan Reynolds na Blake Lively. Blake na Ryan walikutana walipokuwa wakitengeneza filamu iliyoitwa Green Lantern iliyotoka mwaka 2010, na wakati huo wote wawili walikuwa katika mahusiano na watu wengine. Ryan Reynolds ambaye anafahamika sana kwa uhusika wake wa Deadpool alikuwa kwenye ndoa na mwigizaji mwingine aitwaye Scarlett Johansson, huku Blake akiwa kwenye uchumba na mwigizaji mwingine aitwaye Penn Badgley. Japo mambo mengi yalikuwa chini ya kapeti wakiendelea na michakato ya kuachana na wenza wao wawili, wawili hao walichumbiana mwaka 2011 na mwaka 2012 wakafunga ndoa. Tangu wakati huo, Lively pamoja na Reynolds wamekuwa moja kati ya wanandoa wanaopendwa sana Hollywood, wakijulikana kwa mbwembwe zao pamoja na kupatana huku wakitaniana kila wakati. Namba 4, Jennifer Aniston na Justin Theroux. Jennifer na Justin walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2007, lakini hakukuwa na lolote kati yao mpaka walipokuja kuigiza pamoja katika filamu ya Wanderlust iliyotoka mwaka 2012, na hapo ndipo mapenzi yao yakachanua. Kumbuka wakati huo Jennifer alikuwa ameachana na Brad Pitt ambaye alienda kuoana na Angelina Jolie.
Jennifer na Justin walichumbiana muda mfupi baada ya kurekodi filamu hiyo mwaka 2012, na mnamo mwaka 2015 wakafunga ndoa kwa sherehe iliyohusisha watu wachache wa karibu. Kutokana na yale yaliyopitia baada ya ndoa yake na Brad Pitt kuvunjika, ilionekana kama Jennifer amepata furaha na pumziko. Lakini kwa bahati mbaya mnamo mwaka 2018, Jennifer na Justin walitangaza kutengana. Licha ya kuachana kwao, wamebaki kuwa marafiki tu. Namba 5, Emma Stone na Andrew Garfield. Waigizaji hawa walikutana wakati wa kurekodi filamu ya The Amazing Spider-Man iliyotoka mwaka 2012, ambapo walicheza kama Peter Parker pamoja na Gwen Stacy. Chemistry yao kwenye filamu ilionekana wazi, na hii ilichangia waigizaji hawa kuanza mahusiano yao nje ya filamu. Mashabiki walipenda sana mahusiano yao, na mara nyingi walipoonekana pamoja kwenye hafla mbalimbali, picha zao zilipendwa sana, huku watu wengi wakiwapigia makofi na kuwashangilia. Uhusiano huu ulidumu kwa miaka 4, huku wengi wakidhani kuwa wanaweza kuoana, lakini kufikia mwaka 2015 waigizaji hao walitengana kimya kimya, wakitaja sababu ya kuachana ni uwepo wa ratiba ngumu za kazi kati yao. Licha ya kuachana, wawili hao wamekuwa wakiongeleana mema katika mahojiano wanayofanyiwa. Namba 6, Jennifer Lawrence na Nicholas Hoult. Waigizaji hawa pia walikutana wakati wakitengeneza filamu ya X-Men First Class iliyotoka mwaka 2010, ambapo walicheza nafasi ya Mystique pamoja na Beast. Ukaribu wao katika filamu hiyo ulibadilika na kuwa mapenzi ya kweli, na walichumbiana kwa miaka kadhaa. Wakati wa uhusiano wao, waigizaji wote wawili kazi zao ziliongezeka, huku Lawrence akishinda tuzo ya Oscar. Baada ya miaka kadhaa pamoja, walitengana mnamo mwaka 2014, ingawa waliendelea kufanya kazi pamoja katika filamu za X-Men zilizofuata. Asante kwa kutazama video hii. Niambie ni kapo gani umeipenda kati ya hawa, na je, unadhani ni sawa waigizaji kuendeleza mapenzi nje ya filamu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.